Haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru tena Bwana Yesu kwa kutupa neema na kibali cha kuweza kuendelea tena kujikumbusha maneno ya Mungu. Majina yangu naitwa Mwalimu Betty Zanny ambaye ninatumika katika huduma ya Uwezo wa Mwanamke. Namshukuru Mungu kwamba ametupa tena wiki hili tuendelee kujikumbusha maneno mbalimbali ya uzima. Siku hii ya leo nitatamani tuendelee na somo letu la wiki iliyopita ambalo tulikuwa tukizungumzia utulivu kama pambo la mwanamke, utulivu kama pambo la mwanamke, neno ambalo tulikuwa tunalipata katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea pale chini. Siku ya leo natamani nizungumze sana katika hilo somo la utulivu kama pambo, lakini kupitia katika nikae katika mlengo wa mabinti. Nataka leo niwazungumzie sana mabinti. Wiki iliyopita nilizungumzia sana akina mama walioko ndani ya ndoa. Leo nataka nizungumzie sana mabinti. Kuna namna ambayo natamani nizungumze na watoto wetu wa kike siku ya leo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba utulivu ni pambo, na nataka nikwambie utulivu unalipa. Naweza pia kukwambia utulivu ni vazi. Mtu aliye na utulivu ni mtu ambaye ana staha, ni mtu ambaye anakubalika machoni pa watu. Mtu aliye mtulivu ni mtu anayependeka, mtu anayependeka, mtu mwenye utulivu ndani yake. Na sana tunasisitiza wanawake kuwa na utulivu kwa sababu mwanamke akiwa ni mtu ambaye hana utulivu ndani yake, ni kama vile anakuwa mtu asiyekuwa na ladha fulani hivi. Lakini anapokuwa na utulivu, kuna ile hali ya watu kumpenda na anavutia hata machoni pa watu. Na kumbuka, utulivu huu tunaoambiwa hapa ni kuwa na moyo wenye upole ndani yake, yani kuwa na moyo mwema, moyo ambao umembeba Kristo ndani yake, kwa sababu mtu ambaye tayari ana Mungu ndani yake, kuna hali fulani ya utulivu ambayo anakuwa nayo. Kwa sababu gani? Tumejifunza kipindi kilichopita kwamba utulivu tunajifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yaani Mungu amebeba utulivu na ndio sisi tunajifunza kitu cha utulivu. Tuliona namna ambavyo alikuwa akiiumba hii dunia wakati anaiumba, kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, alisubiri Roho wa Mungu kutulia. Yaani alisubiri Roho kutulia kwenye uso wa maji, alafu ndio akaanza kutamka vitu. Na safari iliyopita nikasema kwamba ukisoma huo mstari unagundua kwamba ndani ya utulivu kuna uumbaji wa mambo. Ndani ya utulivu kuna uumbaji wa mambo. Na huwezi ukamtenganisha mtu mtulivu na msikivu. Unaposikia kitu utulivu, ndani yake kimebeba kitu cha usikivu. Mtu aliye mtulivu ni mtu anayesikia. Ukiona kwamba mtu hana kitu cha utulivu, sio rahisi kabisa kuwa kusikia, yani kusikia kitu ambacho anaelekezwa. Kwa hiyo utulivu unaendana na usikivu. Watoto walio watulivu huwa wanasikia, hata wanafunzi walio na utulivu huwa wanasikia. Kwa hiyo huwezi ukautofautisha utulivu na kitu kinaitwa usikivu. Sasa leo natamani tuangalie kisa cha binti mmoja. Nimesema leo nataka kuongea na mabinti, na nataka kuzungumza na mabinti kwa sababu unakuta mabinti umri ukishaanza kusogea, kuna hali fulani hivi wanakosaga utulivu. Wanaacha kutaka kupitia kwenye mlango, wanataka kutokea madirishani. Kwa sababu gani? Uwaga eti anahisi kwamba muda wake umekwenda na hajaona mchumba wa kuja kwake na kutaka kumuoa. Ngoja kwanza nikwambie binti kitu kimoja. Hukuletwa duniani kwa ajili tu ya kuolewa. Yaani uliletwa duniani kwa kusudi na mpango kamili wa Mungu. Mara nyingi huwa nasema kila mwanadamu aliyeletwa duniani amekuja akiwa na kitu chake, na package ya kwake. Kwa hiyo usije ukawaza hata siku moja ya kwamba eti kwa sababu umri unaenda unahisi kwamba hautakuja kuolewa. Sikia nikwambie, ukiwa ni binti ambaye unajijua, unajitambua, Unaijua thamani yako. Haijalishi saa hii una miaka 30, haijalishi saa hii una miaka 40 au una miaka 50. Wewe hautajisikia vibaya kwa sababu unajua Mungu amekuleta kwa kusudi na kwa mpango kamili. Na sijui ni nani aliwahi kutuelekeza kwamba usipoolewa unakuwa kama mwanamke kipande, unakuwa mwanamke nusu, unakuwa mwanamke ambaye hujakamilika. Sio kweli. Hayo ni mambo ambayo tunayawaza na kuyatafakari wenyewe. Hakuna mahali kwenye Biblia palipoandikwa kwamba mwanamke ambaye hajaolewa sio mwanamke kamili. Hamna mahali palipoandikwa. Na kumbuka siku zote tunajifunza kutokana na neno la Mungu nini linasema. Sasa nataka niongee na mabinti hasa hawa ambao pia wamechelewa kuolewa. Unaweza ukahisi muda wako umekwenda sana. Ngoja nikwambie binti, tulia. Tulia, wala usitamani kutokea dirishani. Haya mambo yapo, Mungu atamleta wa kufanana na wewe. Hata kama una miaka 40, atakuja wa miaka 50, atakuja wa miaka 45, atakuja, yani yupo wa kwako, yupo. Wala usitake kuja kuanza kusema ah, bora tu mimi nizae watoto. Unajipunguzia hadhi. Wewe tulia. Mungu anaye mtu kwa ajili yako, na wakati mwingine hata kama hayuko mtu, nilipewa assignment nyingine kuja kuifanya hapa duniani, sio issue ya kuolewa. Kwa hiyo nataka leo watoto wa kike mnisikilize, mnitegee sikio lenu vizuri sana. Nimesema ya kwamba mtu aliye mtulivu ana kitu kinaitwa usikivu ndani yake. Leo tutamsoma binti mmoja anaitwa Rebeka kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Mwanzo sura ya 24. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaona kulikuwa na kisa kimoja. Hiki kisa kilikuwa ni kisa cha Ibrahim. Alikuwa anataka mtoto wake Isaka aweze kuoa. Wakati wa Isaka kuoa ulikuwa umefika. Kwa hiyo Ibrahim akawa amemtuma mjakazi wake kwenda kumuolea kijana wake Isaka mtoto. Kwa hiyo yule mjakazi, mtumishi wa Ibrahim alipokuwa anakwenda sasa ili aweze kumpata mke wa kuolewa kwa Isaka, aliweka vigezo. Akawa amesema kwamba ninaondoka na hawa ngamia kule ninakokwenda. Aliondoka na mifugo yake. Nataka niende nikakae kwenye kisima cha maji. Binti atakayekuja kuteka yale maji akanipa mimi maji, akawanywesha na ngamia wangu maji, huyo ndiye ambaye atakuwa mke nitakayemposa kwa mtoto wa mtumishi wangu Ibrahim. Kwa hiyo kilichofanyika, yule mtumishi wa Ibrahim akaondoka akaenda mpaka kisimani. Alipofika kisimani akakaa kwa muda, sio muda mwingi sana, akatokea binti anaitwa Rebeka, akamwambia anataka kunywa maji. Kwa hiyo Rebeka akachota maji akampa yule mtu maji ili apate kunywa. Na alipokuwa na kunywa yale maji, Rebeka akamwambia hivi, je, ninaweza kuwanywesha na ngamia wako bila hata kuulizwa? Rebeka akasema, je, ninaweza kuwanywesha ngamia zako maji? Yule mtu akasema, nitashukuru sana ukiwanywesha hawa ngamia maji. Kwa hiyo Rebeka akachota maji akawapa na wale ngamia wa mtumishi wa Ibrahim maji. Kwa hiyo yule mtumishi akajua ya kwamba huyu ndiye binti ambaye atakwenda kuolewa na Isaka. Ngoja nikwambie binti unayenisikiliza, wako wanaume ambao wameweka vigezo ambavyo wanatamani wavipate kwa binti mmoja ambaye ndio wewe unayenisikia. Sijajua hao wanaume wameweka vigezo gani, lakini unapokuja kusoma hizi habari za Rebeka pamoja na mtumishi wa Ibrahim, unagundua kwamba Rebeka kwanza alikuwa ni binti mtulivu. Kwa nini ninasema alikuwa ni binti mtulivu? Kwa sababu wazazi wake walipomtuma kwenda kuteka maji, alinyoosha njia moja kwa moja kwenda kisimani kuteka maji. Hakuleta ubishi kwa wazazi wake.
Aliondoka kwenda kuchukua maji kisimani. Na kumbe kule kwenye kisima ndiko uliko muujiza wa kumpata mume wake. Yaani pale ambapo alitumwa na wazazi wake hakukaidi. Alikuwa msikivu. Aliwasikia wazazi wake. Kumbuka nimeanza kwa kusema huwezi ukatofautisha mtu aliye mtulivu na mtu aliye msikivu. Mtu yeyote mwenye utulivu ndani yake huwa ni msikivu. Huwa anasikia kitu gani ambacho anaelekezwa na mtu au anaelekezwa na mkubwa wake. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa imetokea kwa huyu mtu anaitwa Rebeka. Rebeka yeye alipotumwa na wazazi wake hakuwa mkaidi. Moja kwa moja alienda kisimani. Sasa nataka nijaribu kuongea na mabinti ambao mnasikiliza saa hii. Tabia yako ikoje pale unapopewa maelekezo na wazazi wako? Wewe ni mtoto mkaidi au ni mtoto msikivu? Ukijikuta kwamba wewe ni mtoto mkaidi, yani jua kabisa kwamba kitu cha utulivu ndani yako hakipo. Lakini unapojikuta ya kwamba ni msikivu, lazima una kitu kinaitwa utulivu ndani yako. Sasa kuna vitu vingine unaweza ukakuta kweli umechelewa, lakini ishu sio kwamba wakukuoa hawapo. Wakukuoa wanakuwa wapo, isipokuwa vile vigezo ambavyo wanavitaka kutoka kwako bado havijapatikana. Na havijapatikana kwa sababu umekosa utulivu. Havijapatikana kwa sababu wewe sio msikivu. Ngoja kwanza niongee kidogo. Hakuna kitu ambacho kinatusikitisha na kutuhuzunisha wazazi tunapoona kwamba mtoto wa kike ambaye bado hajaolewa unamkuta anatembea akiwa nusu uchi barabarani. Kule ni kukosa utulivu. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anakubali kuoa mwanamke ambaye anatembea nusu uchi barabarani. Kitu gani unakitafuta huko barabarani? Kwa nini usitembee ukawa umevaa mavazi yako ya staha? Mimi huwa najua kila vazi lina mahali pake. Lakini watoto wa sasa hivi zile nguo zinazovaliwa ndani sasa hivi wanazivaa ziko nje, alafu ndio wanatembea nazo barabarani. Kuna binti mmoja alikuwa amepita eneo moja ninalofanyia kazi, yaani amevaa kiasi kwamba hata sisi wanawake wenzake tulikuwa tumekodoa macho tunaangalia. Sasa akapita mwanaume mmoja akawa anamtazama sana, akamuuliza, unachonitazama unanitazama kitu gani? Hujakuwa mpaka leo, hujakuwa. Kitu cha ajabu unachokiona kwangu hapa ni nini? Lakini kiukweli ameivaa nguo inayovaliwa ndani sirini, kaivaa nje, anatembea barabarani. Alafu watoto wa namna hiyo bado wanarudi kusema nimekosa mume wa kunioa. Mume gani anayekuja kuoa mwanamke ambaye anatembea nusu uchi barabarani? Nimesema leo nataka nizungumze kwa habari ya mabinti zetu na kitu cha utulivu. Utulivu uko katika maeneo mengi sana. Unaweza ukakosa utulivu kwenye mavazi. Unaweza ukakosa utulivu kwenye mazungumzo, kwenye kuongea. Unaweza kukosa utulivu kwenye maeneo mbalimbali. Na nataka nikwambie tu binti yangu naye nisikia kwamba kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya mno, hakuna mwanaume anayeweza kuoa mwanamke ambaye anajiuza barabarani. Hayupo. Watakuchezea alafu watakuacha hapo. Akitaka kwenda kuoa, anaoa mwanamke aliyejisitiri. Anaoa mwanamke ambaye anavaa mavazi yanayoeleweka. Kuna mwanaume anatamani kuona kila mtu aone mapaja ya mke wake huko barabarani? Hawapo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na utulivu kama ambavyo Rebeka alikuwa na utulivu. Rebeka alipoagizwa na wazazi wake kwenda kuchota maji, alikwenda kuchota maji. Na katika vile vigezo ambavyo mjakazi wa Ibrahim alikuwa anavitaka, Rebeka kwake vyote vilikuwepo. Mara nyingi tunaona watoto wetu tunapowatuma sasa hivi wanajiita watoto wa kidigitali. Kwanza hawataki kufanya kazi. Anataka akilala ndani aamke saa 4. Sijui anategemea nani amfanyie kazi, na yeye anategemea kuwa wife material ambaye anaweza kuwa mke mwema kwa mtu baadaye. Haiwezekani. Kwa hiyo unakuta kwamba mama anaongea hiki, binti analukaluka tu, analukaluka. Mama anaagiza hiki, hajatulia, yani hajatulia, hana utulivu.
Na mara nyingi mabinti wa namna hii utawaona hata katika mazungumzo yao hakuna utulivu, hata katika kuongea kwao hakuna utulivu. Binti unayenisikia, unataka kuishi maisha yenye furaha na amani, apply kitu cha utulivu kwenye maisha yako. Watoto wote walio watulivu wanakuaga na neema kubwa sana kwenye maisha, lakini wanakutana na vitu vizuri kwenye maisha yao. Rebeka alijikuta anakutana na mtoto wa Ibrahim, mtoto pekee Isaka, kwa ajili ya ule utulivu ambao alikuwa nao. Nataka nikwambie hata wewe hapo ulipo, kuna mwanaume anatafuta vigezo vya kumpata mwanamke wa taipu hizo ili aweze kumuoa. Na vigezo hivyo ndani yako vipo, lakini tu ni kwa sababu umekosa kuwa na kitu kinaitwa utulivu. Nimalizie kutoa mfano wa wanawake wawili wa kwenye Biblia, Martha na Mariamu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 utakutana na hizo habari. Tunaona ya kwamba walimwalika Yesu nyumbani kwao, na aliyemkaribisha Yesu nyumbani kwake alikuwa ni Martha. Na alipomkaribisha Yesu nyumbani kwake, tunajua ya kwamba Yesu akafika kwenye mji wao. Lakini Martha alikuwa hana na kitu kinaitwa utulivu. Akaanza kwenda kupika. Lakini Mariamu alikuwa na kitu cha utulivu ndani yake. Akakaa magotini pa Mungu, magotini pa Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba Martha akawa bize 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 kupika. Alipoona yuko bize kupika mwenzake haendi, akagundua kwamba huyu lazima kutakuwa kuna kitu hapa anakipata. Kwa hiyo alichokifanya akawa anaenda anamwambia Yesu, unaona ni vizuri kwamba Mariamu amekaa hapa na mimi niko bize napika, hutaki Martha aje, Mariamu aje nisaidie. Yesu akamwambia hivi, Martha, hujui kwa nini unajisumbua na mambo mengi? Mariamu amechagua fungu lililo jema. Kwa sababu gani? Yesu anayo hiyo asili ya kutulia. Anajua katikati ya utulivu mtu ndiko anapojifunza mambo. Katikati ya utulivu mtu ndiko anapopata vitu vipya vya kumsaidia katika maisha yake. Lakini Martha alikuwa bize kwenda kupika. Chakula utapika, mtu utakula, akishakula basi. Lakini huyu alikuwa anatafuta kitu kitakachomsaidia kwenye maisha yake, na ndio maana hakumwacha Yesu. Aliamua kukaa miguuni pa Yesu, na Yesu akamwambia huyu amechagua fungu lililo jema. Binti unayenisikiliza, ninaomba umsihi Roho Mtakatifu aliachilie tunda la Roho la utulivu ndani yako. Kumbuka ya kwamba tumesema utulivu ni mmoja kati ya matunda ya Roho, lakini pia ni pambo ambalo linampamba mwanamke. Badala ya kupamba nywele zako, kupamba mwili wako sawa na kukubalia vipambe vitu hivyo ninavyovizungumza, lakini pambo namba moja liwe ni moyo wako, utu wako wa ndani ambao umejaa utulivu. Mtu yeyote aliye na utulivu amejaa hekima, amejaa usikivu, amejaa busara. Na kuombea kwa Mungu aachilie hili tunda la utulivu ndani yako, ili uwe binti mwema ambaye hutasumbuliwa hata muda unapokwenda ukaona kwamba miaka imesogea, wanaume hawajatokea. Utakuwa na utulivu, utakuwa na utulivu kwa sababu utakuwa unajua ya kwamba hata kama hajaja leo atakuja kesho, hata kama hajatokea kesho atakuja miaka miwili mitatu mbele. Unakuwa unajitambua, unajijua na umetulia, kwa sababu unao uhakika wa Mungu unayemwabudu, unao uhakika wa Mungu unayemtumikia. Ni ombi langu kwa Mungu akufanye kuwa binti uliyetulia, utakayeleta heshima kwa wazazi, utakayeleta heshima katika jamii, utakayeleta heshima mbele za Mungu wako. Asante, Mungu akubariki. Weka katika matendo neno hili na likafanyike kuwa baraka katikati ya maisha yako. Amen.